Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina. Kubwa ni kukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanawake, asante sana Samia, uongozi uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya ua 16 Katavi Geita ya jeruhi 40. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Majaliwa ikabidhi Msomera atoa maagizo. Habari katika ukurasa wa 7. Wabunge kupokea mapendekezo ya bajeti Jumamosi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Dr. Msola Kigogo TFRA wahojiwa sakata la mbolea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kijana kortini adaiwa kuharibu mali za milioni 49 kanisani. Habari katika ukurasa wa 4. Mwanafunzi kidato cha 4 avunja duka auawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. CCM yatoa agizo fidia mashamba ya ngano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni UTATA shehe kufia gerezani, yadaiwa ni muda mfupi kabla ya kutoa malalamiko yake kwa kamati ya haki jinai, azikwa daa uongozi magereza waahidi kuzungumzia tukio hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Citizen Rising Woman yakoleza harakati za kijinsia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu wazazi kupeleka watoto shule za bweni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Rais Samia Bawacha kuandika historia leo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kutana na daktari bingwa wa kwanza mwanamke nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16 na ukurasa wa 17. Bodaboda sasa watofautiana kauli ya Lema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siku ya wanawake duniani. Wachambuzi watoa neno Rais Samia mkutano wa Bawacha, habari katika ukurasa wa 2. Azidi kung'ara medani za kimataifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ajali ya basi ilivyoua watu 9 kujeruhi wengine 30, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwanafunzi auawa madai ya kuiba duka la M-Pesa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo imeandika Yanga Bamako hawatoki leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha miaka miwili ya Rais Samia. TASAC yataja mafanikio 20 yaliyopatikana katika kipindi hicho, yakiwemo mageuzi makubwa ya usafiri wa maji. Pia meli za kigeni 73 zakaguliwa. Sensa ya kwanza ya vyombo vidogo vya usafirishaji abiria, mizigo na uvuvi yafanyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. CCM yaahidi kuunga mkono juhudi za wanawake nchini, habari katika ukurasa wa 2. Ajali ya ua watu 9 akiwemo mjamzito, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wazazi wakumbushwa malezi ya watoto wao, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wito wa Dr. Mpango mabadiliko tabia ya nchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika jinsi serikali awamu ya 6 ilivyoibua viongozi wanawake, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, Rais Samia ataka mabadiliko sekta ya mifugo, habari katika ukurasa wa 3. Wanawake Zanzibar wapewa dili la biashara kujikwamua kiuchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mdee wenzake wa hesabu siku, Wanawake Chadema kumbebesha zigo Rais Samia, wapania kumweleza kila kitu leo, wataka wasilipwe mishahara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kauli ya JPM yazua balaa, mahakama ya amuru Mchechu alipwe bilioni 2.5, wakili wake afunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake wanaotikisa nchini, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili likipambwa na picha ya viongozi watatu wanawake wanaofanya vizuri, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ligeukie sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mkuya, tumepiga hatua sekta za kijamii, wapinzani waandamana kupinga matokeo ya urais Nigeria. Habari katika ukurasa wa 9. Mama Mariam mgeni rasmi kongamano siku ya wanawake, habari ni katika ukurasa wa pili. Dr. Muhidini atahadharisha ongezeko la ugonjwa wa figo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika basi yapinduka 9 wapoteza maisha Katavi, habari katika ukurasa wa 8. Vijana watano waamua kutembea nchi nzima kuelezea mafanikio ya Dr. Samia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi Dubai, mataifa tuungane kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Dr. Mpango asema ni muhimu kuongeza ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika kutafuta utatuzi wa changamoto zinazowakabili mataifa kwa sasa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Samia jabali la siasa kuwahutubia BAWACHA siku ya wanawake duniani, kumwaga data za mafanikio CCM kuelekea miaka miwili akiwa madarakani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mabadiliko sekta ya mifugo nchi nzima yanakuja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waziri Mkuu Majaliwa atangaza na kusema nia ya Rais Dr. Samia ni kuwa na ufugaji wa kisasa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni DJ Walete, ni kombe la shirikisho Yanga vs Real Bamako leo Jumatano saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mnahesabu lakini bado tatu, Chama aipaisha Simba, Horoya yapigwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 1 Vipers 0, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika bao la iponza Arsenal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumpata Feitoto ni shilingi milioni 400, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbeya City Ruvu hatari, habari katika ukurasa wa 7. Msome Oscar ndani siku ya wanawake, Simba 1 Yanga 1, hadithi tamu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumatano ni Bayern Munchen versus PSG, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele hii, Simba fa'masihara nini yaichanachana Vipers sasa njia nyeupe robo fainali CAF. Chama hakamatiki apiga bao la mateso, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waarabu waivuruga beki Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa mipango hii Bamako wanachakaa mapema tu. Nabi hapa awapa kazi Mayele Musonda, Aucho fiti Aziz Ki shangwe tu kambini. Gazeti hili limeandika Yanga winga Bamako uso kwa uso Dar es Salaam, yaelezwa ndio usajili wa kwanza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga vs Bamako, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.